Mkuu wa jeshi la polisi, kumradhi mtazamaji, mashamba ya miti ya kupanda yenye ukubwa wa hekta 144 yamekabidhiwa kwa wananchi katika kata za Chogo na Muganza wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ikiwa ni mwendelezo wa mpango wa kuinua wananchi kiuchumi.
Akizungumza na TBC mara baada ya kukabidhi mashamba hayo, meneja uzalishaji wa kampuni ya Alliance One David Mayunga amesema wanufaika wa rasilimali hiyo ni wananchi ambao waliotoa maeneo yao kwa hiari ili kupanda miti hiyo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa kamili.
Kwa kuitazama mashamba haya hata kwa jinsi yalivyostawi, ni dhahiri kuwa usemi wa mvumilivu ula mbivu kumbe una maana yake. Msitu unaotajwa kuwa na umri wa miaka 3 imepandwa kwa mpangilio wa kisasa, kazi iliyofanywa na kampuni ya tumbaku ya Alliance One.
Madhumuni yetu ya kutekeleza mpango wa upandaji miti kuwapatia wakulima wetu wenye upungufu wa nishati kutoka katika maeneo yenye nishati ya kutosha ili nao waweze kufikia malengo ya uzalishaji wa tumbaku bora.
Mashamba haya yapo kwenye maeneo ya wananchi, hususan wale wanaojishughulisha na kilimo cha tumbaku katika kata za Chogo na Muganza, ambao kwa hiari walitoa maeneo yao na kuruhusu kampuni hii ya tumbaku kupanda miti.
Tumenufaika kwa kupata kuni halafu na uchumi, na tunaendelea kusema kwamba tuzidi tu, wazidi kupeleleza sehemu ambazo ziko jangwa ili tuwaite watupandie miti.
Amani tunawaombeni sisi kama wananchi, hata mtu mwenye eka moja au nusu eka msaidie aweze kupanda.
Hatua hii yenye lengo la kuwainua wakazi hao wa kiuchumi pamoja na kutunza mazingira si tu imekuwa faida kwa wananchi pekee, bali hata halmashauri ya wilaya Kasulu imenufaika, ambayo katika rasilimali hii imepata gawio la hekta 67.
Kulikuwa na sintofahamu, watu walidhani kwamba wanadanganywa, wanataka kutapeliwa, kwamba haiwezekani mtu umpe ardhi akupandie miti au baadaye akukabidhi tu miti. Watu walikuwa hawaelewi, lakini nafikiri kwa kitendo cha leo sasa, nafikiri wananchi wataanza kuona kwamba ni jambo linalowezekana, kwamba wanatoa ardhi, wanakupandia miti na baadaye wanakukabidhi miti.
Meneja uzalishaji jani na shughuli wa kampuni ya Alliance One David Mayunga anasema hii ni mali ya wananchi na kuwataka wakazi wengine wenye maeneo ya wazi kuwa tayari kutoa maeneo yao ili kazi iendelee.
Inabidi tuwe endelevu, tuwe sustainable, tuwe na kilimo endelevu, ambao kilimo endelevu ni pamoja na hayo kama nilivyosema kwamba tuwe na mabani bora ambayo yanatumia kuni chache.
Zoezi hili la kukabidhi mashamba haya limeongozwa na katibu tawala wa halmashauri ya wilaya Kasulu Titus Mgua, ambapo mikataba na miongozo juu ya umiliki wa mashamba haya inasainiwa kwa uwazi. Egidius Audax, TBC, Kigoma.